Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba underscore Babas. Leo hii kwenye habari za mahakamani, hakimu wa mahakama ya wilaya ya Hai T.G Kombe ameridhia ombi la jamhuri la kufuta kesi namba 159/2020 iliyokuwa ikimkabili padri wa kanisa la Katoliki Erasimus Swai kwa mashtaka ya kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi aliyekuwa akisoma shule ya sekondari Kimaseki kidato cha 4 iliyopo Arusha. Ombi hilo lilitolewa na mwendesha mashtaka wa serikali Nkaba Mbuseli ili kuendelea kusanya ushahidi. Baada ya hakimu kuridhia ombi hilo na kufuta kesi hiyo, upande huo huo wa mashtaka wa jamhuri ukafungua upya kesi namba IS 106/2021 dhidi ya Padri Erasimus Swai kwa makosa yale yale mawili ya kumbaka na kumpa ujauzito aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Kimaseki. Kesi hiyo leo imesomwa kwa mara ya kwanza na hakimu Kombe na mtuhumiwa amekana mashtaka yote, na kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mtuhumiwa yupo nje kwa dhamana, na kesi hii imevuta hisia za watu wengi. Kwa upande wa utetezi wa kesi hii unaongozwa na wakili msomi Moses Mahuna. Endelea kufuatilia Global TV kwa updates na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.